Nangiri, iko Nangiri, kuna ingine Stand Kisa, yeah, ziko huko na watoto wa kiroho. Yeah.
I'm sure kuna baadhi ya washirika wataweza kuona hii video, labda unaweza waambiaje?
Yeah. Huwa wanaona, huwa wananipigia, nawaambia kwamba wasikubali kulala na watumishi wa Mungu na wasikubali kukaa chini ya sheria ya dhambi. Watoke wamtumikie Mungu katika roho na ukweli. Na kama hao watoto wa kiroho walibaki wakifanya tabia kama za baba yao wa kiroho, wakimbie mbio, wakimbilie msalaba wa Yesu. Kwa Yesu hakuna usharati. Kwa Yesu ni mtu alale na mume wake mwenyewe. Biblia inasema mtu akunywe maji ya kisima chake. Unalala na mume wako mwenyewe, unalala na mke wako mwenyewe. Lakini kulala na mke wa mwingine, no, hiyo ni dhambi.
Lakini ya mume wako ilikuwa imezidi uchawi.
Ilikuwa imezidi uchawi. Because sasa kulikuwa na ya kwao na kukawa na ya kununua. Unaona sasa? Yeah.
Hiyo kununua alinunua wapi?
Ni kama alinunua Mombasa because vitu zake mingi ni majini, juu kwa sababu vitu zake mingi alikuwa anaenda Mombasa Mtongwe.
Ni majini ama ni
Yeah.
Na reason ya kununua hizo vitu ilikuwa ni?
Reason ya kununua hiyo vitu, yeye alitaka utajiri na kuishi maisha mazuri. Najua mtu akiona mtu ana gari na nini, yeah, anaona tu sasa hiyo ni maisha mazuri. Yeah.
Kwa hiyo mlikaa miaka mingapi kwenye ndoa?
Miaka 16. 16.
We, that's quite long.
16. Yeah.
Mwishowe mkaachana.
16.
Sasa hivi sasa yuko wapi?
Sasa hivi anaishi Mbale. Anaishi Mbale. Mahali inaitwa Mbihi.
Ameoa.
Yes, alioa mtoto wa kiroho anaishi naye. Alimuoa na watoto 7. Amezaa ndani watatu.
Ati?
Yes. Ameoa mtoto wa kiroho. Mtoto ambaye alikuwa anakuja kwangu na waombea, na toba, na wafunza neno la Mungu nini nini. Baadaye akaolewa na kijana mmoja wa church. Huyo kijana naye alikuwa msharati kama yeye, akakufa mbele. Naye akamwacha na watoto 7. Naye pia akarudi kwa huyo, akamuoa. Ndio wako naye, hata walifanya harusi last year. Niliambiwa niende nisimamishe, nikaona acha amuoe tu.
Walikuwa nafunga harusi na mume wako?
Wamefunga harusi.
Na alikuwa amefanya harusi ya kwanza?
Wamefunga harusi kwa kanisa la PAG. Na sijui kuliwezekana hata ule ambaye aliwafungisha walimzika Saturday. Huyo bishop mwenye kumpeleka kwa majini na nini, walimzika Saturday, last Saturday. Anaitwa Mr. Kitecha. Alikufa. Yes.
What is your message to your ex-husband?
Namwambia aokoke na akombolewe. Yesu yuaja. Sana wakati imefika, Yesu anakuja kunyakua kanisa. Itakuwa ni heri ikiwa atagairi na mdomo wake atubu, anyenyekee. Yes, na aombe watu wote msamaha wala ametesa. Yeah, atubu. Asimame wokovu wa ukweli kwa sababu Yesu anakuja. Na Yesu alimuokoa ahubiri injili ya ukweli, sio ya urongo, sio ya usharati, sio ya ujanja. Yes. Hiyo ndio message yangu kwake.
Kwa hivyo mume wako at one point alikuwa a true pastor, akakuja akachange.
Yeah. Aka change kwa sababu ya tamaa. Tamaa ya mali. Watumishi wa Mungu, mali inaletwa na Yesu. Pole pole kulingana na msimamo wako. Yes.
We. Na watoto wako wapi?
Yeah. Watoto niko na wao. Yeah, watoto wangu niko na wao.
Hakuna mna co-parent ama?
No, mimi ni mimi na watoto wangu. Yeah. Ni mimi na watoto wangu na Yesu wangu. Yes.
Nasikianga watu wanaume wengi wanasema wakiulizwa uliacha mke wako juu ya nini, mwingine atajitetea aseme oh, mke wangu ni mchafu, mke wangu hajui kupika, sijui ya kwako.
Hivyo hivyo ndio alikuwa anasema. Alikuwa anasema mimi ni mchafu. Wengine anawaambia sijui kupika. Wengine anawaambia huko bedroom ati niko zero. Anasema huko bedroom niko zero kabisa. That's why anafanya hivyo. Mpaka kukao kunajitokeza, hii dunia ina maneno. Kulikuwa kunajitokeza mapasta hata wadogo wake wananiambia wanataka waende na mimi waone kama niko zero huko bedroom, lakini sikukubali.
Mapastors.
Yes. Wale wadogo wake. Sikukubali. Niliambia Yesu nitasimama, wewe ndio unajua kama niko zero ama siko zero, because ningekuwa zero singezaa na yeye hawa watoto. Yeah. Singezaa na yeye hawa watoto. Yes.
Lakini kwa saa hii analia. Analianga, anataka turudiane na siwezi. Siwezi kabisa. Aokoke, akombolewe, aamue kumuishia Mungu aliye hai. Yeah.
Pastor Lydia, ningependa you take us through vile star ya mtu inaweza chukuliwa.
Yeah. Star ya mtu inachukuliwa through vitu mingi.
Ili tuweze kuelewa.
Watu wengi wanatumia usharati. Mtu kulala na wewe. Utapata ni mwanaume ako kwa hiyo madhabahu ya kidevil worship, analala na wewe, anachukua nyota yako. Wengine nao watatumia kivuli chako. Kuna aina mbalimbali, lakini mingi zinachukuliwa through usharati. Unaona sasa? Yeah, akilala na wewe nyota yako imechukuliwa. Yes.
Just that.
Just like that. Yeah.
Na hivyo ndio mume wako alikuwa ana operate.
Na hivyo ndio alikuwa ana operate. Ingawaje na yeye alikuwa anapata hiyo pesa imsaidie, hawezi nunulia watoto wake chakula, ataenda afanye tu vituko nazo, serikali tu za kulala na wanawake wengine, ama akawie watu huko wenye hawafai, wale wataenda wakunywa mapombe na nini.
Hilo kanisa lilikuwa na wachungaji wadogo chini yake.
Yeah, kulikuwa na wachungaji wadogo wengi sana chini. Tulikuwa tumezaa. Kwa kuzaa Mungu alikuwa ametusaidia. Tulikuwa tumezaa.
Na mtu atajuaje star yake imechukuliwa?
Yeah. What I know, watu wengi, ingaje siku hizi wasichana wa siku hizi wanaamini ya kwamba lazima alale na mtu hata kabla wafanye harusi. Kama unajielewa na umeokoka na umekombolewa vizuri, mume huyo anakuchumbia, usilale na yeye. Jichunge kabisa mpaka mfanye harusi. Kama ni wa haki. Mkishafanya harusi ndio mlale pamoja. Uko kanisani, pastor ako na mwanamke anataka alale na wewe. Kwani wewe ndio uko na nini? Yako ni ya blue ama ya red? Hawa wanawake tunafanana tu. Tabia ndio tofauti. So tabia yako, nyota yako itanyakuliwa kama wewe sahi, najua nyinyi wote mko na wanaume, si ndio? Sahi utatongoza na mwanaume mwingine uende ulale na yeye. Are you for real? Hiyo si unasaliti mume wako. Unamsaliti. Yes, hata mimi niko na miaka mingi bila kulala na mwanaume. Saa hii sasa nijitoe, damu imenipeleka, imenipeleka, imenipeleka. Naenda kulala na mtu. Hiyo ni aje? Mtu nimelala na hii inafaa kuwe wangu na ni wangu na ni wangu ni wangu. Yule tutajuana, yeye ndiye inafaa ajue uchi wangu peke yake. Lakini unatolea mtu mwingine uchi wako, anakujua vile unakaa. Hapo hapana. Unaona sasa? Na pia nyota yako kuchukuliwa utajua tu. Najua saa hii kila mtu hapa, hii kazi yenu mnafanya, unapata uko na kamilioni, uko na tuelfu twako 100, 200, utaona unashuka. Umeshuka mpaka umefika kwa 10,000, 5,000. Sasa saa hii hata 1,000 upate. Si hiyo ni nyota imeenda. Kama ni mume mnasumbuana, una amani kwa hiyo nyumba, ulalangi kwa nyumba. Hiyo ni nyota imechukuliwa. Kwa sababu neno la Mungu ni mtu uolewe ukae na mume wako vizuri. Yeah.
Kuna mapasta pale nje, wakitaka kuombea watu washirika, lazima akuambie kama uko na shida fulani, tuseme upati mtoto, lazima akuambie nitakufungua, na ndio nikufungue lazima nilale na wewe. Wewe utaambiaje yule pasta?
Pastor kama huyo ni muongo kabisa. Yesu Kristo wakati alikuwa katika dunia, yeye alinena tu neno la Mungu, neno kutoka kwa Biblia, na watu wakafunguliwa. Huyo anakufungua na hiyo mwili wake aje. Anakufungua na hiyo mwili wake aje. Hapa mahali ni mahali sensitive, penye inafaa tu mtu wako aone peke yake. Pastor kama huyo, kimbia mbio, kimbia mbio sana. Na tena kama anataka akuombea, akuombee kwa kanisa, kwa kanisa mbele ya watu. Ufanyiwe deliverance na ulete ushuhuda. Sio peke yenu wawili kwa nyumba ama peke yenu wawili wapi. No. Jua huyo ni mtu muongo. Na anakupeleka Misri. Anakupeleka Jehanamu, mahali moto inawaka usiku na mchana. Usikubali. Yes.
Pengine swali ya mwisho kwangu, we unadhani bwana yako alikuwa analala na washirika wakimlilia shida? Kuna wale washirika watalilia mchungaji shida, leo niko na watoto na sina chakula ya kukula, na yule pasta ndio akusaidie, anakuambia lazima nilale na wewe. Wewe unadhani hiyo ndio ilikuwa chanzo ya bwanako kulala na wale washirika?
Haikuwa chanzo. Juu wengi wale ambao walikuwa hawana chakula, alikuwa anawatuma kwangu. Kama niko na shopping nawapea, kama ni pesa namwambia huna nini na nini, pesa ndio hii.
Nenda nunua chakula. Lakini ukapata pasta anakuambia lazima ulale na yeye, ama mtumishi wa Mungu wote anakuambia ulale na yeye ndiye akufungue. Hiyo ni madhabahu ya kishetani, usikubali. Toroka kabisa. Mtu kama atakusaidia, atakusaidia free of charge. Unaona? Hata Yesu Kristo alilisha hawa watu wengi hizo samaki zile alitakasa na mikate. Hakuna mtu alilala naye. Aliomba baba yake na akatenda mapenzi yake na zikawa mingi na watu wakakula wakashiba wakabeba.
Mm.
So mtu aliye wa Mungu atakupea. Ninakumbuka kama tungali tumesimama tungekuwa hata labda tuko na unga pale nini na labda imebaki mbili tatu, hawa watu wanakuja, huyu anasema huyu ana na tunapeana. Tunapeana, anakuuliza pasi unapeana hii tutakula namna gani? Na kuambia tutapeana hivyo, lisali moja likifika utapata mtu amekuja na shopping double. Iko nyuma ya gari shopping double. Huyo ndio Mungu. Kwani tunaomba Mungu wa aina gani? Wao huyu mtu inafaa umuoneshe upendo, upendo wa Roho Mtakatifu. Sio umtumie ndio iwe ati umemshibisha.
Mm.
That's bad. Hiyo ni madhabahu.
Mm.
Hiyo ni madhabahu. Badala yake mtu kama huyo, badala ya kulala na si umpe hata kibarua afanye, ama umuunganishe na mtu mahali aenda ampe kazi ili afanikiwe. Yeah.
Umesema mume wako ametoka kwenye madhabahu ya uchawi na mengine akajiongezea.
Yeah. Yeah.
Umefanyaje ili kuavoid watoto wako wasiathirike na yale madhabahu?
Mi hawa watoto wangu nawaombea usiku na mchana, na wavunjia madhabahu. Kuvunja madhabahu ni kutafuta sadaka yoyote, unatafuta pastor ambaye ako powerful, unawapeleka pale wanaombewa. Mara mingi pia mi hutoa fungu la kumi. Fungu la kumi ni kitu ya maana sana katika maisha ya watoto. Natoa yangu, natafuta bahasha ya Elizabeth, natafuta bahasha ya Joseph na ya Msheke na ya wengine wote. Yeah. Ifo polepole na kuomba. Juu maombi ya mzazi Mungu hajaiacha. Mimi najua hata wewe my sister Nerima, mama yako anakuombea sana.
Mm.
Yeah.
Mm.
That's why unaona mambo yako hata kana kwamba utavuta nyuma, utavutwa nyuma, hautarudi nyuma. Lazima tu utaenda mbele.
Mm.
So mimi ninawaombea, na kama ningali niko hai nitawaombea mpaka God awakomboe. Huwa nawakatanisha na hiyo madhabahu kila wakati. Yeah.
Kanisa liko wapi lile mlianza pamoja?
Nilikwambia zilibaki na watoto wa kiroho, iko Kawangware 56, iko Ngatarongai, iko Kataka, Mtongwe pia iko, Naivasha pia iko. Alafu na zile ziko nyumbani, iko Nangiri, iko Nangiri, kuna ingine Stendikisa, yeah, ziko huko na watoto wa kiroho.
Mm. Mm.
Yeah.
I'm sure kuna baadhi ya washirika wataweza kuona hii video.
Yeah.
Labda unaweza waambiaje?
Huwa wanaona, huwa wananipigia, nawaambia kwamba wasikubali kulala na watumishi wa Mungu na wasikubali kukaa chini ya sheria ya dhambi. Watoke wamtumikie Mungu katika roho na ukweli. Na kama hao watoto wa kiroho walibaki wakifanya tabia kama za baba yao wa kiroho, wakimbie mbio, wakimbilie msalaba wa Yesu. Kwa Yesu hakuna usharati. Kwa Yesu ni mtu alale na mume wake mwenyewe. Biblia inasema mtu akunywe maji ya kisima chake. Unalala na mume wako mwenyewe, unalala na mke wako mwenyewe. Lakini kulala na mke wa mwingine, no, hiyo ni dhambi. Hiyo tunaenda jehanamu, hatuendi mbinguni. Kwa hivyo kama kuna madhabahu ya aina hiyo, kimbia mbio. Tafuta kanisa nzuri itakayokuambia usharati ni dhambi. Yes, hivyo ndio kuko.
Mm.
Yeah.
Na kuna wale wanawake ambao walilala na mume wako na umesema mmoja ambaye alikuwa mtoto wenyu wa kiroho ndio mke wake sasa hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda unaweza mwambiaje ama uambiaje?
Namwambia akombolewe. Najua imekuwa ni vigumu sana kuacha huyo mume, lakini yeye mwenyewe akombolewe. Atafute ukombozi kutoka kwa Kristo. Hiyo ndio nitamwambia. Na kuishi na yeye sio ati ndio mwisho wa maisha ama ndio mwanzo. Yeye ajue amkimbilie Yesu, amfungue macho na masikio.
Mm.
Yesu akimfungua macho na masikio hatakaa pale, atatoka.
Mm. Mm.
Yeah, atatoka aenda amtumikie Mungu wake katika roho na ukweli.
Mm.
Yeah.
Tumesikia wanaume wengi wakifanya visa kama hivyo, yaani ako na pepo la usherati, unapata analala na mtoto wake.
Yeah. Yeah.
Yaani kama anaenda extent ya kulala na mshirika, wengine hata wanatongoza watoto wao.
Yeah.
Sijui wewe ulifanyaje kuzuia, maanake una watoto wasichana, watoto wa kike.
Yeah, niko, that's why ninaishi na msichana wangu na that's why nimemkinga kwa sababu huyo jamaa ako na hiyo madhabahu sana.
Mm. Mm.
Ningecheza tu aone amenona vile amenona hivyo mara moja.
Mm.
Na hiyo iko kwao kabisa.
Mm.
Nimeona maanko zake, maanko za bwanangu akilala na watoto wao.
So hiyo ni madhabahu iko kwao.
Mm.
So singekubali. That's why unaona niliamua liwe ni walo, mimi niko na watoto wangu.
Mm.
Niwafunze mambo ambayo inatokana na Mungu.
Mm.
Niwafunze. Hata huyu kijana anamaliza form 4 namuongelesha kila wakati. Mtu afanyange hivi, mtu anapenda madada zake, mtu anaomba hivi, mtu anafanya hivi.
Mm.
Yeah, ili wakati wake ikifika wa kuoa, hiyo madhabahu isiinuke ndani yake akule watoto wake.
Mm.
Yeah.
Message yako kwa wake wa wachungaji ama mtu ambaye amepitia hali kama yako hapo.
Wake wa wachungaji tuwe waombezi. Tuwe waombezi, tuzame katika meli ya kiroho.
Mm.
Usikose kufunga, usipende chakula sana. Ombea huyu mtu. Ambie Mungu amtunze, amkatanishe na visa aina mbalimbali.
Mm.
Yeah, hiyo tu ndio nitawaambia. Juu maombi ni silaha. Maombi ni nguvu, maombi ni maarifa, maombi ni ujasiri. Na kama kuna mtu ambaye anapitia mambo kama haya, ajitokeze.
Mm.
Huyo sio roho wa Mungu.
Mm.
Yeah.
Wow. Watu wajitokeze.
Yeah.
Anakuona umeng'aa kweli, umerembeka, labda mtu uliweza kupata mtu mwingine ama uliamuaje? Naona umevaa pete mkononi.
Sijapata mtu mwingine. Hii ninavaa tu kwa sababu ya heshima. Mara mingi huwa navaa kwa sababu ya heshima. Unajua kawaida ya hii urembo, dunia nayo ni dunia.
Mm.
Utasumbuliwa na watu kwa barabara, utasumbuliwa na watu, lakini wakiona hivi wananipea heshima.
Mm.
Wanajua niko na mtu, bado sina mtu. Niko.
Mm.
Yeah, namtumainia Bwana.
Lakini ungependa labda ku
Kivyangu sipendi, na mara mingi hata kwa hizi videos nasikia watu wananiambia no, ukipata mtu, but kivyangu ni nini natafuta? Niko na watoto na sitaki tena kuvunjika moyo.
Mm.
Kila ambacho ninatazamia ni kumfanyia Mungu kazi, ni kungoja siku zangu. Unajua kukufa ni lazima, na kungoja siku za, kama ni hizi vitu zingine nimekula sana, natafuta nini? Niko na watoto wasichana na vijana. Hii huyu mwanaume anatafuta wa kazi gani? Kwanza nikiwa jinsi nilivyo, naona niko katika utakatifu sana.
Mm.
Yeah, kwa sababu mara yoyote nitaamushwa niombee mtu aina mbalimbali na mambo inaonekana.
Mm.
Yeah.
Kwa hivyo kwa ujumla una watoto wangapi?
Mimi watoto wangu kwa jumla ni watoto 6, lakini alikufa mmoja, wamebaki 5.
Mhm. Mhm.
Yes.
Alikufa mkiwa na mume wako?
Yeah. Hapana, tukishaachana. Yeah.
Maybe what happened?
Mtoto huyu alikufa kwa sababu ya madhabahu ya huyu mwanaume.
Mhm.
Kwa sababu alimsongesha karibu sana, akawa anamuita kila wakati, anamtanisha against me. Na baadaye mtoto aliuawa tu kwa nyumba, na ikawa ni hivyo.
Mm.
Na ni kitu haikumuuma yeye.
Mm.
Mimi ndio niliumwa sana.
Mm.
Yeye haikumuuma na hata huwa haimshtui mpaka saa hii. So mimi kivyangu na Mungu wangu na jinsi Mungu aliniambia ni yeye alimkula.
Mm.
Yeah.
That's so bad.
Yeah.
Najua watoto wako watakuwa wakubwa, watakuja kuona hii video.
Yeah. Yeah.
Labda what is your message to your children as we wrap up?
Ninawaambia ya kwamba wakae kwa Yesu na wasikae kwa Yesu na mdomo tu. Juu watu wengi wanaamini kukaa Yesu ni mavazi. Yaani vile nimevaa hivi, mtu anaamini ameokoka. Mwingine anakaa kwa Yesu ni mdomo kwa sababu anahubiri sana, anajua ameokoka. Kukaa kwa Yesu ni matendo. Yes, matendo yao iwe masafi, ya utakatifu na ya ushindi mbele za Mungu.
Mm.
Yeah.
Wow, ujumbe wako wa mwisho ni upi?
Ujumbe wangu wa mwisho, watu wamtafute Kristo, maana anakuja kunyakua kanisa. Na atatukuta tukifanana vipi? Atatukuta tukiwa vipi katika hii dunia? Tutoe tamaa ya mwili, tuvae vazi la kiroho la utakatifu na ushindi, na kila kitu kitakuwa shwari in Jesus name.
Mm.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Labda kuna mtu pale nje angetaka mawaidha yako, angetaka mahubiri yako.
Yeah.
Sijui kama una kanisa mahali unaweza uelekeza.
Ya saa hii ndio najiandaa, bado najiandaa. Wakati nilikuwa najiandaa nikawa na masaibu, bado najiandaa.
Mm.
Nimepata kawanja mahali, ingawaje ni mbali kidogo, ni kule Ruai Sewage. Ndio natazamia kujenga kanisa, nilikapata last week but one.
Mm. Mm.
So namba yangu ni 0721 77 72 25.
Mm. Mm.
0721 77 72 25.
Mm.
Airtel ni 01 02 92 11 75.
Mm.
01 02 11 72. Yeah.
Oh, thank you so much, Pastor Lydia, for the powerful testimony.
Amen. Yeah.
And to our audience, thank you so much for tuning in. You've heard yourself the story of Pastor Lydia, what she went through as a woman of God, as a pastor's wife. This is Tales by Nelima. I am Edith Nelima.
I am Peninah Rasugu TV.